Dorcas. Hezekia anaambiwa tengeneza mambo ya kwako, unaenda unakuja nyumbani. Hezekia aliposikia hiyo ripoti hakufuata Pastor Isaiah na kumwambia Isaiah, ati umesema nini? Baba amesema, hebu ita mtoto, gawa mali, ita bibi, mwambie bibi, kuanzia leo hii shamba nimekuachia, kuna mahali nataka niende. Unaita watu wote wa karibu na wewe, unawaambia wote, unawaambia. Ikifika masaa kuondoka, unaondoka kama hakuna vita. Kuna watu mkiondoka hapa leo, watoto wenu watapigana. Angalia jirani, mwambie pastor amesema ukweli ama nini? Because kwako mambo bado si sawa. Alafu nikuulize swali, ni nini unafanya? Mwambie mtu bado ninalala, bado nina bye bye time. Eh? Mzee, mambo yako umetengeneza? Umefikiria kutengeneza? Unatengeneza? Mzee Wanjala, haleluya. Unatengeneza mabano ama unafikiria? Ni mzee na mzee unajua bado anafikiria kutengeneza bado. Ambie mtu kuanzia leo Mungu akuamshe. Kuna kitu ninaongea hapa, this is a very sensitive thing. Mungu akuamshe. I wish mtu angenielewa katika hii ibada ya kwamba kuna kazi Mungu anataka ufanye. Maandiko inasema kwamba na Hezekia akageuka akaangalia ukuta akamwambia, Baba, kuna mayatima sijawafikia, kuna wajane sijawafikia, kuna watu ambaye Mungu ulinituma kwao, milango yao hata sijajua bado iko wapi. Kumaanisha assignment yangu bado, japokuwa miaka yangu imepita, lakini assignment yangu bado. Kuna watu katika huduma hii ama katika madhabahu haya, ninaomba Mungu akupe nguvu, urejelee kule ambako umekuwa ukisumbuka, urejelee kule ambako umekuwa uking'ang'ana, urejelee kule ambako kuna kilio. Mungu akupe nguvu, na nguvu anayekupa si ya kupigana, ni nguvu ya kufanya kama vile nataka ufanye, ili ya kwamba mtu aokolewe, ili ya kwamba mtu asaidike, ili ya kwamba na wewe usaidike. Ambia mtu rejelea. Ongea na mtu mwambie rejelea. Bwana Yesu asifiwe. Are we together church? Are we together church? Nataka niulize swali kwa kila mmoja wetu aliye katika nyumba hii. Ni nini ambayo imekuzuilia? Ni nini ambayo imekufunga? Ni nini ambayo hiyo hauna? Na ni nini unafanya ili ya kwamba upate? Na ukishapata, haleluya, je, uko na uwezo wa kumaintain ili ya kwamba roho nyingine, iwe ni magonjwa, iwe ni vita, iwe ni visirani, iwe ni hasira, ikija haitakurejesha. Mahali pa kukaa hakuna maendeleo, mahali pa kukaa hakuna mafanikio. Sijui kama kuna watu kwa hii nyumba. I pray today in Jesus mighty name ya kwamba Baba, nipeleke mahali ambapo nikikaa naweza nikasonga, sitakuwa ni wa kurudi nyuma. Mahali ambapo Bwana nikiwa kwa hiyo barabara sitakuwa wa kusitasita ama kukwama, ni kama nimenyeshewa, ni kama nimepigika, sina nguvu ya kusonga na kuenda. Baba, ninaomba nguvu ili ya kwamba nisonge kule nafaa kusonga. Hiyo inafaa ikuwe maombi yako. Hezekia aliomba na Mungu alimpa nguvu, akaongezewa miaka. Miaka hii haikukuwa ya kukula mkate na siaga na siaga masiagi. Mkate na siaga. Eh? Nguvu miaka aliongezewa haikuwa kukula siagi kila siku. Ilikuwa ni ya kufanya kazi. Nataka niulize mtu mwenye ako hapa, kwa nyumba yako unafanya nini? Kwa kazi yako hiyo unafanya, hiyo kazi umeandikwa, unafanya nini? Ha? Unanisikia vizuri? Uliza jirani, wewe unafanya nini kwa kazi umepewa? Can you ask your neighbor? Do you know wengine wenu hapa? Amen. Kazi unapokonywa. Ha? Ha? Nirudie ama nisirudie? Ngoja wengine wenu hapa kazi unapokonywa because you are not doing what you are meant to be doing. Hezekia alikuwa aondolewe. Huenda ugonjwa haikuja tu, there is something that happened na hiyo magonjwa ikuje. Na Hezekia alikuwa amekaa tu, na kwa sababu ikafika some limit ambayo mbingu ikasema now, because Hezekia is silent, hallelujah, now you must come back home. Hezekia walipoletewa ripoti ndiye akaamuka akasema, hey, baba, saa hii si saa ya kukuja, nataka bado nifikie mtu. Ndiye akakumbuka kuna mtu anafaa afikie. Hallelujah. Kanisa, narudia hii. Many of us here, there is